Mitume, utajuaje huyu ni mtume? Utajuaje huyu ni nabii? Utachukuaje huyu ni mwinjilisti? Ni kuna tabia, kuna hali tabia. Mitume mara nyingi wanakuwa ni pioneer, wanatumika sana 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 na ishara. Wale wote wenye neema ya kitume, sio mtu ambaye amepewa tu jina la utume. Aliyokuwa amepewa neema ya utume ni kwamba na Mungu akawa amemqualify, lolote analotamka huwa linatokea. Na mtume anayo nguvu ya kuishi na watu wa aina zote. Ni kama jinsi ilivyo hivi vidole vitano, kuna mtume, kuna mnabii, kuna mwinjilisti, mchungaji, mwalimu. Utakuta huyu mtume ana uwezo wa kuongea na watu nini, watu wote. Hata unapoona mtume anagombana gombana na watu ovyo, basi utume wake ni feki. Maana mtume ni lazima aishi na watu wote, ana uwezo wa kuaccommodate watu wa aina nini, wa aina zote, na anatumika sana katika ishara. Na mtume sio mtu wa kukaa mahala nini pamoja, yeye ni mtu ambaye ana establish, anakuwa kama katapila, ana establish na kwenda na ana plant ministers, pastors, kwani mtu yoyote yule ni mawazo. Na mtume yeye unakuta kwamba akisimama sehemu anawaza kupromoti watu, anawaza kupromoti watu na kuwainua, na ndio maana kuna neema kubwa, na anatumika sana na miujiza. Hata nabii naye anatumika sana na miujiza, lakini sio mingi kama mtume. Nabii anakuwa na uwezo mkubwa wa kuona matukio, kuona nini? Kuona matukio. Mwinjilisti ni mtu ambaye amebeba hasira ya Mungu, ni mtu ambaye hapendi kuona dhambi nini, na yuko tayari afadhali wawe kanisani watu watatu, umenielewa, ambao ni watakatifu kuliko watu wengi wenye dhambi. Hiyo inapunguza. Lakini mchungaji ni tofauti, yeye anasema acha ngano na magugu vyote vimee. Kwa hiyo unakuta kwamba kama mtu atatenda dhambi alafu akaangukia kwenye mikono ya mwinjilisti atajuta kwa nini aliokoka, maana huyu atampiga live. Lakini mchungaji anaweza akaona dhambi kabisa na kosa, lakini analifanya kama nini alioni, na anaweza akaishi na kwaya vizuri kabisa, akaisaidia madhaifu yake. Na ndio maana wachungaji wengi wanaonekana kama hawako kiroho, kwa sababu wanaonekana kama wanakumbatia nini dhambi, kumbe wao wamepewa nguvu ya ulezi. Mchungaji hatumiki sana sana kwa miujiza. Ukimwona mchungaji anatumika na miujiza, ujue ndani yake kuna huduma ya kitume au huduma ya kinabii ambayo imejificha ndani. Ni mfano kama Yesu Kristo alikuwa ni mtume, kwa maana ndiye mwanzilishi wa kanisa, alikuwa ni nabii, nabii ajaye kwa jina la Bwana, alikuwa ni mwinjilisti, alihubiri watu 5,000 na wote akawapa chakula, alikuwa ni mchungaji, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo, na alikuwa ni mwalimu. Nikodemo anasema, "Mwalimu mwema, nifanye nini nipate kuokoka?" Yeye alizibeba zote kwa field yote kwa na hii.